Bunge na ni rafiki yetu sana. Karibu sana Mheshimiwa Daktari Makali Mulu.
Hi, ma'am. Thank you. Asante sana. Ya kwa vinara wetu ambao ni Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi na Mheshimiwa Wamalwa, senators mlio mahali hapa, members of the National Assembly, County Assemblies na ndugu zangu wa Masai. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena Mwokozi. Amen. Kama vile kumesemekana, mimi ninaitwa Makali, Makali wa Mulu kutoka kule Kitui ya Kati, na mimi nimekuwa mbunge kwa muda, na pia mimi wakati Wiper ilikuwa inasema no kwa mambo ya Riggy G, kama kuna mbunge mliona alisema huwa dereva, huwa makanga na huwa mechanic ndiye huyu, na waliendelea wakachinja makanga, sasa wakabaki na driver na mechanic. Na mimi juzi, kwa sababu mimi nafuatilia mambo ya statistics sana, niliona Wakenya utafiti ulifanywa, na utafiti ulivyofanywa Wakenya wakasema ile serikali imeundwa ya broad based. Wakenya wakasema wao asilimia 62 hawana haja na hiyo serikali, hawaamini hiyo serikali, which means the broad-based government is not appealing to Kenyans. Now the implication is, as at now, 2 years almost to the election, we have only about 38% who are saying broad-based government inafanya kazi. Kwa maoni yangu naona in another one year watakuwa wamepanda to 78% wale wanasema we have no business with this government. And by the time we get to 2027, our principles, this government will almost be scoring zero in terms of acceptance. So tunawaomba, because you are the alternative government, please, you remain united ili muweze kuonyesha Wakenya uongozi vile unakaa. Juzi, rais mwenye ameretire Uhuru Kenyatta alisema ya kwamba hii serikali imeshindwa na kazi, na nikaona wabunge wenzangu wanalia sana ati Uhuru Kenyatta amesema jambo mbaya. Ndugu zangu, niwaulize, kama ni mambo ya deni, deni la serikali imepanda ama imeshuka? Imepanda. Kwa hiyo tukisema imepanda ni uongo ama tunasema ukweli? Tunasema ukweli. Tunaposema mambo ya SHA imeshinda Wakenya na Wakenya wanaumia, ni ukweli ama ni urongo? Ni ukweli. Tunaposema mambo yetu ya masomo imeharibika, kwa sababu saa hii tukiongea university lecturers wako on strike, capitation haijatumwa mashule na hakuna infrastructure. Tunasema ukweli ama tunasema urongo? Tunasema ukweli. Kwa hivyo Rais Kenyatta ni nini alisema ambayo haijasemwa na Wakenya? Hakuna kitu. So we are saying this government imeshindwa na kazi, kufanya kazi. Na ndio wengi wetu tunasema it is a one term government. Mnakubaliana mimi ama hamkubaliani? Wale tunasema ni one term government, tuinue mkono. Harambee! Harambee! It has to be one term government. And we have a very clear agenda on what to do in the next government. So our principles, sisi tuko nyuma yenu, tuko tayari kuendeleza serikali, na ile namba mtatupea tucheze, tutaicheza vizuri. God bless you watu wetu wa Kajiado, na msimame na viongozi wenu ili tuweze kuvuka tuende mahali pazuri. Asanteni sana, mbarikiwe.
Asante. Kabla niite kiongozi wetu wa bunge Mheshimiwa Mbui, dakika moja tu. Ndegwa Njiru.
Wakili kuja. Mnajua huyu wakili? Kama uko na kesi na Kasongo usitafute wakili mwingine. Ya huyu ni straight na yeye hata kuitisha kitu. Karibu sana wakili.
Thank you so much. Rais Mara.